Tutajipanga na kupanga mikakati ya kushughulikia changamoto mtambuka zinazohusu usimamizi endelevu wa hifadhi ya mazingira kwa kuhamasisha kuingizwa kwa vipengele vya mazingira katika mifumo ya maendeleo ya sekta nyingi. Tutaangazia pia ajenda ya ukuaji wa kijani na maendeleo ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya tabia nchi. Sisi tunaosimamia sekta ya mazingira, na sisi tukatakiwa tuwaambie wenzetu, kwanza ni jukumu la kwenda kuongeza spidi ya upandaji miti. Tunajua, tumesikia hapa mkuu wa mkoa amesema zaidi ya miti milioni 7,600,000 imepandwa katika mkoa huu, na tunaamini imepandwa katika kipindi hichi, lakini tunaamini bado tunayo nafasi ya kwenda kuambia wananchi wetu, ama tunaenda kuambia wananchi huko mitaani waongeze spidi ya upandaji miti. Nilikuwa nawaambia watu kwamba kila tukio sasa tukalipandie miti. Tukifanya birthday zetu, basi pamoja na mambo mengine, baada ya kukata keki tupande miti. Nilikuwa nawaambia hata watu wakioana, baada au kabla ya honeymoon tupande miti. Lakini hata ikitokea watu wakitengana, wakiachana, wakiseparate na moja nyingine, wapande miti. Panda hata miti ya 40, simegombana. Yote hiyo sisi kwetu ni faida, kwa sababu miti hii, amesema mkuu hapa, huwezi kuona value ya trees otherwise kwa kuna jua kali, watu wafukuzie kwenye kivuli, ndio utaona thamani ya mti. Sasa unaweza kuona mtunda, sisi tunasaidia nini? Kumbe mwisho wake mtunda ule kwa lugha yetu ya asili tunauita mwarobaini. Maana yake unatibu maradhi zaidi ya 40. Maana yake hata tukigombana tupande hata ile miti michungu michungu ile tupande miti. Lakini hata ukipata mtoto mmoja wawili wapandie mti wao. Tukiwa na sera hizi tutafika mbali katika jukumu na wajibu na zoezi la upandaji miti. Sasa twendeni tukawahimize wananchi wapande miti kwa wingi. Regardless mti wa matunda, regardless mti wa kivuli, tupande tu miti. Mama Samia ametuambia hata minazi, mishokishoki, mifenesi, midoriani, ili mradi midamu unakubali panda, ukue, tutunze mazingira. Lakini kazi nyingine ambayo tunatakiwa sasa tukaifanye ni kwenda kuhamasisha watu wetu kwenda kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji. Shughuli za kibinadamu hizi ambazo zinafanywa kila siku ndiyo chanzo cha uharibifu na uharibifu wa mazingira. Watu wanalima kwenye vyanzo vya maji. Watu wanayachepua maji kutoka njia zake za asili kuweka njia zao wanazozijua wao ili wakamwagilie kwenye mashamba yao. Watu wanatia viatilifu, sijui huku pwani hichi Kiswahili kidogo, lakini wanatia vimbolea vyenye sumu sumu. Mwisho wa siku vinatiririka kwenye maji, vinakwenda kuchafua vitu vingine. Watu matiririko yao kutoka kwenye machimbo yao madini yanatiririka na zile sumu zinaingia kwenye vyanzo vya maji. Mwisho wa siku tunakula samaki, tunakula viumbe vingine, au tunatumia maji yale ambayo yameshaathirika. Watu wanafuga kwenye vyanzo vya maji. Watu wanafanya makazi na shughuli nyingine kwenye vyanzo vya maji. Twendeni tukawaambie wananchi wavitunze na wavihifadhi vyanzo vya maji. Na hapa nataka nitoe maelekezo kwa watu wa NEMC wa mkoa huu au wa kanda hii, waende wakasimamie vyanzo vya maji, waende wakasimamie sheria zote za utunzwaji na uhifadhi wa mazingira. Na kila anayehusika na hili, elekezo hili litamhusu. Watu wa NEMC, maafisa wa mazingira, raha iliyokuwepo, tuna maafisa wa mazingira wa wilaya, wa mikoa, wa halmashauri, mote tuna maafisa wetu, waende wakasimamie sheria. Lengo na madhumuni, wananchi wasimame kwenye sheria katika kutunza na kuhifadhi mazingira. Lakini chengine, Mama Samia Suluhu Hassan, moja miongoni mwa dream zake anazotaka, malengo yake, itakapofika 2030 wakina mama wote au Watanzania wote wahakikishe kwamba wanatumia nishati safi nzuri mbadala ya kupikia. Tuhame tena kule kwenye matumizi ya mkaa na kuni. Tukirudi kwenye matumizi ya mkaa na kuni, it means tunarudi kwenye uharibifu na uharibifu na uchakavu wa mazingira. Ukipita hii mikoa ya Pwani, Morogoro, unapishana pikipiki moja imepakia pikipiki 10. Kila mmoja imepakia magunia 5, 6, 10 ya mkaa mwendo. Yaani yule mwenye pikipiki yake amekaa huku mbele kabisa, huku ndo ameacha mkaa huku. Ukiangalia utaratibu ule uko wapi? Sheria. Tatizo tunashindwa kusimamia sheria.
Mkoa wa Mwanza mwaka 23/26 Ulijiwekea malengo ya kupanda miti milioni 23, lakini hadi kufikia sasa muda huu tunapozungumza, mkoa wetu wa Mwanza tayari umeshapanda miti na kuihudumia milioni 7,600,000. Wito wangu, tuongeze kasi kwa wanamwanza ya upandaji wa miti. Tuongeze kasi ya upandaji wa miti. Taasisi mbalimbali za umma, za dini, mashirika mbalimbali, hata mbele ya ofisi yako kama kuna nafasi ya kupanda mti hata mmoja, tupande mti. Lakini na wananchi pia tutumie fursa ya mvua zinazoendelea kuendelea kupanda miti katika maeneo yetu. Tunafahamu hapa mjini sio sehemu yenye ardhi kubwa, lakini sehemu ambayo tunaweza kuweka hata mti mmoja wa kivuli au wa matunda, basi tufanye hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutapata faida kubwa mbele ya safari. Lakini mwisho niendelee kuwasisitiza wananchi wa mkoa wa Mwanza kutumia nishati mbadala. Kwa hiyo wana Mwanza, tuzingatie hilo. Tuendeleeni kupanda miti, tena tupande miti kwa lugha mbaya, tupande miti kama wenda wazimu. Maana yake tupande miti kwa kasi sana. Kule hapa sisi sote tunatoka vijijini, hapa mjini hatuna ardhi, lakini vijijini tunakotoka tunayo mashamba yetu. Kipindi hiki cha mvua tukitumie vizuri kupanda miti ya kutosha, hususan ya matunda na ya kivuli.